Ya uchaguzi wa makadhi na uchaguzi wa chief kadhi. Unajua hii si masala ya serikali, hii ni masala ya judiciary, na judiciary ni independent. Sasa hivi haiko tena kwa upande wa nani? Wa serikali, iko kivyake. Lakini masikitiko kwamba serikali ililikubali jambo la Kadhi's Court iweko katika department ya nini? Ya judiciary, ila uendeshaji bado wa Kadhi's Court mkubwa umekaliwa na haukupewa nafasi. Manake wao makadhi madamu yahusiana mambo ya Kiislamu, ni vipi kila kaunti itoe maskola wa Kiislamu waweze kufanyia, wachague ni nani wataweza kufanyia interview makadhi wa Kiislamu. Manake ilikuwa itakiwa kushirikishwa. Ila tatizo tulonalo kubwa jamanini hapa Kenya, ukishakuunda chama wewe ukakiregister kwa jina la Kiislamu, wewe uloregister hufanyiwi interview wa uelewa vipi ule Uislamu. Hunu ndio ukweli. Madamu wewe ni Muislamu khalas, una haki wewe kuwa una chama cha Kiislamu. Lakini je, wewe umequalify kiasi gani katika uelewaji wako wa Uislamu? Waendesha mambo yako kwa kiasi gani, kwa namna gani ambayo kwamba yaafikiana na nidhamu za Kiislamu? Hakuna jambo lililokuwa rahisi leo kama kuzungumza Uislamu na kuyazungumza mambo ya Kiislamu. Yoyote aweza kuyazungumza. Manake kwa ufupi, kwa lugha fupi ya finyo, professional peke yake ambayo kwamba haina ni Uislamu. Yaani Uislamu hauna professional. Sisi Waislamu tumeupa Uislamu kwamba hauna professional. Kila mmoja afaa kuwa yeye ni nani? Ni professional wa Kiislamu. Manake lao tukakuita wewe fulani una chama kadhaa, tunataka tukuulize tu, hebu tushereheshe arkanul Islam. Si ndio kitu very important katika Uislamu? Nguzo si ndio kila kitu? Si kila kitu kina nguzo zake? Hizi tu arkanul Islam tushereheshe, wingi watakwenda na maji. Ni nani katika hicho chama chenu mumemtagua kama skola, yeye amequalify katika kuuelewa Uislamu? Nani anawa advise katika mambo ya Kiislamu? Hakuna. Na ikiwa mko naye amequalify kiasi gani? Fulani amekwenda kusoma Sudani, fulani amekwenda kusoma Azhar, fulani amekwenda kusoma Madina, amesomea nini? Wajua, tusiseme kila aliyokwenda kusoma Sudani, kila aliyokwenda kusoma Madina, kila amesoma kitu gani. Kuna watu wamekwenda kusoma business bwana, kuna watu wamekwenda kusomea mwahitaji hizi accountant, sijui engineering, sijui business management, sijui electrician, sijui halagao gani, sijui hizo. Je, ana takhasusi ambayo ya hii ni Islamic law? Na ikiwa nayo, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Waweza kumsikia mtu aitwa doktor fulani, doktora yake muulize wewe siku moja, bwana wewe aitwa doktor fulani, hii doktora yako ya nini? Pengine veterinary ambao Kiarabu veterinary huitwa albaitari, daktari wa zitawau, daktari wa paka, daktari wa kuku, lakini ni mtu kwamba amekaa nchi za Kiarabu na ayua Kiarabu, leo ataweza kushika baadhi ya sura na baadhi ya hadithi akatufasiria, lakini Je, ajua nasikhuhu min mansukhihi? Je, ajua muqayyad? Ajua mutlaq? Ajua mujmal? Ajua mubayyan? Aizijua aya ambazo kwamba ni mutashabihati za kusudia nini? Tuko ulumi ala za lugha ya Kiarabu amezisoma kiasi gani? Sasa tuna changamoto yula kuwa sisi twapigania mahakama ya kadhi ibakie, lakini ibakie kwa namna hii iende harijajo. Makadhi watauliwe na wasokuwa wasojua Uislamu. Manake hichi kitu mimi nikikielezea nakielezea kwa experience, sio mtu wala sio mtu nimepata watu wakanielezea. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wala yunabbiuka mithlu khabir, ingawa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini laisat naiha kathakla, tofauti alofiliwa na anayekuja kuomboleza. Huyu amekuja kutazii tu, atalia mno, lakini sura atakavolia hamshindi yule alofiliwa, hata kama hatokwi na matozi. Yaweza kuwa mtu mato makavu, lakini moyo hutona damu kwa utungu alonao. Mimi niliapply ukadhi, sikiza kwa makini. Mimi Izudin niliapply ukadhi, sio hunu huno. Sasa yao na watu wenyewe ni ukazi manake. Alhamdulillah, ingekuwa siko tena shibu hapa, mshukuru. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Alhamdulillah, ingekuwa kadhi, ingekuwa hamungeniona kama pengine ingekuwa Marsabit toko, sio tokomeo gani huko. Lakini lilonichoma ni kwa mimi nimeapply nini? Ukadhi. He supposed nimekwenda mimi mwanzo kwenye ile short list, nimetaguliwa, nimeitwa kwenye interview na zote zimekuwa gazetted, na tumetuma certificate zetu zote na recommended letter zote tumetuma. Waingia pale wewe waulizwa kitu ambacho kwamba ni hiyo shurutu liijazi, manake mimi sitaki wewe uwe kadhi, basi wewe wafaa, lakini mimi sitaki nafasi, nataka nimpe fulani. Wallahi na mimi niko msikitini hapa na hapa kwa ule Mola aliumba mbingu na ardhi, nimepambana na kijana, sina haja kunena ni kutoka jamii gani wala jamii gani, amesoma South Africa, nazungumza naye Kiarabu, anambia mimi sijui Kiarabu. Wewe utakwenda kuifasiri vipi Qurani? Na amepewa ukadhi. Tumeingia kwenye chumba cha interview, anayeuliza ni mtu yeye uko kwenye Supreme Court, hako kwenye department ya ukadhi. Chief kadhi amekaa tu pale kama sanamu amewekwa. Ilikuwa chief kadhi apewe aseme bwana, haya ndio masala sisi tutawauliza, atakaye kupita katika huu mtihani afaa kuwa. Lakini yeye hata salamu alaikum, we ulize wao wakujibu basi. Anayezungumza ni mtu mwingine, yuko kwenye Supreme Court, si kadhi yeye, hajawahi kuhudumu upande wa kadhi, hajui masala ya Uislamu ila ismu, ajua jina tu la Uislamu. Ni sawa hivi? Sasa sisemi kwamba mimi nina uchungu wa kukosa kadhi, wallahi mimi nina furaha kukosa ukadhi, lakini nasema kwamba kuna uchungu namna wanavyotaguliwa makadhi kwetu bado haijakuwa kisharia ya kiukadhi, haitakiwi kisharia ya Kiislamu. Wanavyofanya ni wrong, ni makosa. Na kama kuna zama kweli na ghera na Uislamu za Kiislamu, hili moja walipiganie. Judiciary, mahakama ni independent, haihusiani na serikali, wana uwezo wa kuhukumu wao kwa wao. Mimi niliwahi kuzungumza nikasema, ilikuwa hawana haja wao ya kuambia watu wa apply ukadhi, ilikuwa wao watembelee vyuo vya kidini Wanaosomesha bila shaka wana experience ya nini? Ya wanafunzi. Lakini wewe mtu una kweli una certificate, lakini uko ofisini wafanya kazi. Manake mimi pengine nimesomea Islamic law, sijapata madrasa ya kuweza kusomesha. Mimi sikusomea lecturer. Mimi am not a lecturer. Mimi professional yangu ni mwalimu. Mimi professional yangu ni mwalimu na nina experience ya kusomesha dini. Mimi Mombasa niketizie siraha yangu kuketi kwa kutoa darasa. Mimi nataka wanafunzi wakae mbele yangu to discuss nukta na ahkamu za dini, niketi watu wanipe, lakini hii mbona imekuwa hivi, mbona hapa kumetiwa fataha, mbona hapa kumetiwa kasiri. Ehe, hiyo ndo kazi yangu. Sio kuketi mimi hapa kuulizwa fakulty ya lensi. Watani niambie my professional ni kitu gani? Mimi nimesomesha dini miaka ingia miaka toka, nimekwenda kusoma dini miaka ingia miaka toka, na ndio professional yangu. Uzungumzaji kama nayua ni kipaji Mwenyezi Mungu amenipa, lakini mimi sikwenda kusomea kutoa wadhi, sijakwenda training ya kutoa lecture wala ya kutoa makhutba. Basi tu ni hayo waliosema Waarabu, idha fuqida almalihu falqabihu malihu, kukikosekana wafaao hata sofa atakuwa ufanya nini? Waswahili kuambia ukikosa la mama hata la nani hakuna. Lakini kama kuna watu watakuwa tayari kusimamia hii professional, mimi niko tayari. Lakini mimi professional yangu ni madrasa. Lakini si madrasa kwenda kupambana na vijana za alfu b. Najua kusomesha lakini sijasomesha. Nilipomaliza nimekwenda kufanya dirasa ulia, nikasomesha wanafunzi wa thanawia. Lakini sasa hakuna ufanye nini? Sasa angalau mimi nimebaki msikitini naingiliana, napata ihtikaki na jamii. Napata ihtikaki, yani naingiliana na jamii, najua matatizo hivi, najua kusolve hivi hivi, jamii inaishi vipi. Mtu yeye uketizie kusaini yes no, yes no, kesho waambiwe wakadhi. Mtu atakuja kwako afungue kesi, mtu amekuja, mimi nitaka kuwapa. Kwa nini nataka sisi hatuwatishi? Sasa endewa kama hatushi na wewe umsikilize. Au mtu amekuja baadhi ya sehemu nyingine, ukaenda kwa makadhi utamwambia bwana, mimi tuna na kesi na mume wangu. Haya, mwanzo ka faili, kisha tuwape siku za 4, kwani hedhi ni bwana ndo haya maelezo yako nini? Kadhaa kadhaa kadhaa. Bwana umesikia maelezo yasema kadhaa, ama Yesus kadhaa, ete mashahidi khalas. Mimi sioni kwamba kuna kesi ya kakadhi yataka kwenda mwezi, yataka kwenda siku mbili. Hakuna katika Uislamu. Ngojea tutaisoma. Yesu umenielezea mimi na mimi nina akili, waeleza bwana, maelezo ni kadhaa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alinenaje? Innakum takhtasimuna fiya, nyinyi mmoja kuleta kesi kwangu mimi. Walaalla ba'dhukum alhanu bihujjatin min ba'd, henda baadhi yenu mahodari kufanya nini? Kwa kuzungumza. Mimi nikitoa hukumu asione kwamba ndio hata Mtume amenena ni haki yangu, mimi nitasema kwa lile lilonidhihirikia, lakini kwa Mungu litabaki ni lile lile kwa Mungu. Kama mimi nimetoa hukumu kinyume, lakini wewe umekuja sahani yangu bwana ustadhi, niletewa mimi, wewe nipe ushahidi kwa sahani yako. Mimi pia sahani ninunua kitambo, lakini sina receipt, sina yote. Saa lakini anayo nani? Anayo huyu. Mimi nitahukumu ya huyu, sababu wewe huna. Lakini uhakika kweli sahani ya nani? Yake yule, lakini anao evidence. Kwa hiyo mimi kuhukumu hii duniani ni kweli ya huyu, lakini kwa Mungu hakuna computer error. Ukienda kwa Mungu utakula kitana. Sasa angalia, Mtume hasemi kwamba mimi nitaangalia, tapitia file. Kupitia nini? Bwana huyu adai kadhaa kadhaa kadhaa, bwana hii haki yake khalas. Hawataki wa pili wende, lakini hakuna ati mtu ana kesi miezi 7, nenda rudi nenda rudi, mpaka lini?
Haya yaletwa na nini? Au tumepangiwa ndio procedure? Jamani, sisi ni Islamic law. Leo kwa nini judiciary imekuwa independent? Kwa sababu imeona kuwekwa kwenye serikali ni kikwazo. Yamini lazima na wao kama Kadhi's Court waseme hili ni Islamic law, lazima tuendeshe kwa namna itakiwavyo Islamic law. Ikiwa nyinyi katika kesi zenu za munazitaje? Ha? Koti, yani kesi za makotini, sio kwa makadhi. Nendeni kwa vile mnavyoona nyinyi, na sisi tuate vile inavyotuamrisha Uislamu. Mtu zingine miskini amekuya ana kesi, fungua faili 2000. Ye mwenyewe mume hamwangalii mwezi wa pili, mwambie tena fungua faili 2000. Aende andikiwe barua. Kwa nini mimi niandikiwe barua? Mimi si maelezo nitayatoa. Jamani, mimi niwaambie kitu kimoja kwa mfano. Mmeniona mimi hivi nizungumzavyo? Wallahi ukiniambia keti niandike haya siwezi. Unajua kuna watu mahodari kushika, lakini ukimwambia bwana si wewe ulioandika, hebu yaeleze, hayaelezi. Wallahi hayaelezi. Au hamuniamini? Kuna watu ni mahodari kuteza na kalamu, lakini kuteza na mdomo mimi ni kinyume. Wewe ndio na karatasi mimi nitakumiminia hivi hivi, lakini niambia haya niandikie ustadhi, nipe milioni ya Kenya, si ya Burundi. Nipe milioni ya Kenya, siwezi kukua, siwezi. Yale yale mmekuwa nimeyatoa pa tena, hata sifikiri, takupa tu kada hivi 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 hivi, lakini niambia ustadhi, nipe tena pointi moja basi, hayarudi tena hayo. Sasa unilazimishe mimi niandike, mwenye kuandika si bure, senti tena. Kwa hiyo hili tunalo tatizo, ni lazima ima wao makadhi wakae kama makadhi wao timu yao waangalie ni namna gani wataweza kulitatua hili. Ila sisi twaomba wale ambao kwamba wao ni wahusika, hili ni jambo la uhusiana na Uislamu. Masala kuangalia huyu ni nani, huyu ni nani yangu, huyu anikurubia vipi, wamwogope Mungu, wamwogope Mungu, wasiwaweke watu ambao hawastahiki kwa hii ni professional. Wasitukanishe Uislamu kwamba ina watu hawastahiki na Uislamu inao watu wanaostahiki. Tunataka kitu kiwe wazi, kitu kifanywe na watu wanaostahiki hichi kitu, interview iwe wazi kama walivyokuwa kwenye gazeti wametangaza, kadhalika shortlist pia iwe kwenye gazeti ijulikane, na interview iwe transparent, tuone imefanywa vipi, ni watu gani, nani amekubalika, amekubalika kwa kiegezo gani, nani amekatalika, amefeli kwa kiegezo gani, ili asiweko wenye kulaumiwa. Si wewe tumetoka hapa tumekwenda Nairobi, nikiingia tu wewe hata huulizwi, wallahi hatukuulizwa swala hata moja linalohusiana na Kadhi's Court. Hata mimi amenipata, siwaeleze mtu mwingine, mimi simsamehe yule aliyofanya yale. Sikuwa mimi nasikia utungu kukosa ukadhi, lakini nasikia utungu uendeshwavo sivyo. Mungu amjazi kheri. Mnaweza kunena sababu, alhamdulillah, taufiki ya Mungu, na sababu nyingine mimi yeo kuwa kama Izudin naweza kuwa naswalisha shibu, natoa hutuba za Ijumaa, ingekuwa kadhi kwambia pangine mngekuwa hoko Isiolo hoko Tokomeoni hoko hakuna angeniona hata mmoja, hakuna angenijua hata mmoja, na pengine ingefitinika. Lakini alhamdulillah, yeo neema ngapi? Lakini iendavo sivyo, ifanyikavo sivyo, si sawa, si haki. Wasiweke certificate za skuli mbele, waeke dini mbele. Hili jambo ni la dini, kuangaliwe dini, kigezo kimkubwa. Huyu mtu katika jamii ana uhusiano gani na jamii? Ana alaka gani na jamii? Jamii gani wewe ya kujua?
Umeweza kwenda kufanya vipindi mahala gani na gani? Umeweza kuzungumzia masala ya kijamii wapi na wapi? Nitaanza sasa, mrongo hiyo, tataka mshahara. Kama wale wanawake walonena, kwa nini sisi wanawake tusiwe makadhi? Si lazima muwe makadhi, elimisheni wanawake wenzenu wenu. Nyinyi mmesikia kuna wanawake wameitolea kuelimisha watu? Sasa ukadhi ni mshahara, si kwamba wataka ukadhi sana, wataka mishahara. Kwa hiyo hili jambo ni lazima likaliwe kwa makini, liatazamwe kwa undani. Naona time zimeenda. Uliza lakini kwa ajili ya namuona Sheikh Yusuf ya swali.